Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapokutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa shuhuda mbalimbali za namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Na ninayekualika ninaitwa Spora Mseli Molontalima. Na siku ya leo ninamshukuru Mungu kwamba ninaye mgeni na ninaye dada Fides Mtaresi. Pamoja nami tutazungumza mambo mengi. Na hivyo basi nikualike ujumuike nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu sana dada Fides.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya majukumu?
Mungu ni mwema,
Mnaendeleaje huko nyumbani?
wote wazima, namshukuru Mungu.
Na amina. Basi mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu cha leo, kwa namna pekee nikualike ushiriki nasi katika ombi la kufungua kipindi chetu. Tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya nafasi ya wakati huu. Tumekutanika hapa pamoja na dada yangu Fidelis, tunakuomba uwe pamoja nasi tunapozungumza mambo makuu ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Tamanio letu ni kwamba mwisho wa kipindi hiki awepo mtu ambaye ataliinua jina lako na kuona kwamba kipindi hiki kimekuwa ni sehemu ya kumuinua na kumpa nguvu.
Amen.
Tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo na hata mwisho, kwa kuwa tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Karibu sana dada.
Nashukuru kwa ukaribisho wako.
Karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji yuko tayari sasa kusikia kutoka kwako.
Amina. Jambo moja tu nataka kumshukuru Mungu katika maisha yangu, nimeona mkono wa Bwana. Katika kuona mkono wa Bwana kwa mambo mengi, lakini zaidi sana naona leo tushirikiane na hili ambalo kwangu mimi ni muujiza na kwa familia kwa ujumla. Mkono wa Bwana ulionekana tu pale tu Mungu aliponijalia mtoto, hatima yake Mungu akasema tushike sana elimu, tusiache kaenda zake. Kwa neema ya Mungu kushika sana elimu, mwanangu naye kachaguliwa katika kuingia kidato cha kwanza.
Maanake hapo alivyomaliza darasa la 7.
Ehe. Bwana kuchaguliwa ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini bahati mbaya mwaka ule mtoto anachaguliwa, ndipo biashara yangu yote iliharibika, maana waizi walinibia vyombo vya kufanyia kazi, nikabaki sifuri.
Kwa ufupi, kama mambo yako yalikuwa yamekuwa magumu, yameyumba hivi.
Sio kuyumba, yameisha.
Yameisha kabisa.
Maana nilikuwa na vyereani, mimi fundi cherehani, wakaja wajanja wanajua kutumia zaidi, wakaondoka na vile vyombo.
Wakakuibia.
Oye, walisogeza.
Kwa hiyo ukarudi nyumbani sasa huna ofisi tena.
Sina chochote. Sina ofisi wala sina cha kufanyia kazi. Maana ofisi yetu kama ni fundi popote pale ni nini? Ni ofisi. Si ndio mtu wa Mungu eh? Na kama una kitendea kazi kwamba ofisi yako hakuna.
Ndio, ndio.
Lakini kunaye Mungu. Ilikuwa tumaini langu mimi peke yake.
Amina.
Bahati mbaya au nzuri, baba naye kasema kwa hapa yatosha.
Yaani kwa namna gani
Kwamba kama ni elimu miaka 7 inamtosha tu, mtoto ni wa kiume.
mtoto baada ya kufaulu sasa
Kwamba habari ya sekondari baba kasema hiyo hayuko tayari kuendelea kulipa chochote.
kuendelea kumsomesha? Na nikikurudisha nyuma, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Na huyo wa kiume sasa ndo alikuwa ni mkubwa au ni mdogo?
Wa kiume ni mdogo, wa kike alishasomea mambo ya ufundi.
Kwa hiyo sasa ikawa amebakia huyo ambaye sasa ndo amemaliza la 7, anatakiwa kwenda kuanza form 1.
Kwa kuwa Mungu aliamua naye achaguliwe naye aingie kidato cha kwanza.
Naam.
Ndio.
Haya, mtoto amefaulu, baba anasema aishie hapo hapo.
Inatosha.
Pengine alikwambia mawazo yake ni yapi kwa kufanya, yani kwa kutotaka aendelee zaidi, kwamba au alikuwa anataka akafanye mambo ya ufundi au kitu kingine?
Mawazo yake ni kwamba yeye kama yeye anahamisha elimu yake ahamishe kwa mtoto. Maisha yake aliishi kwa babake na mamake, naye aishi kizazi chake naye kiishi kama yeye.
Kwa namna ipi?
Kwamba yeye babake hakumsomesha zaidi ya miaka hiyo ya 7.
Ya darasa la 7.
Kama yeye aliishia hapo na bado akaweza kuwa na maisha, kwani asumbuke kichwa yeye kumsumbua huyu mtoto?
Naam. Kwa hiyo ikawaje baada ya hapo sasa, maana mtoto amefaulu?
Mtoto yeye cha kwanza kabisa alichojibu ni kilio. Kama mama nikaumia. Najua mama saa nyingine unaweza kuwa na huruma. Lakini kwa wakati naumia nikamwambia bado kuna nafasi nyingine, wala mnaja kulia. Kaniambia nafasi gani? Kama mambo ya ufundi mimi bado ni mdogo. Spana bado wakati wangu.
Na kweli kwa mtazamo kwa miaka ile kalikuwa kama bado katoto.
Kalikuwa ndo kana miaka mingapi?
Na miaka 13.
13, kweli alikuwa ni mdogo sana.
Ni bado kwa mama unaona kama bado ni mtoto, ingawaje kwa baba alishaona ni mkubwa.
Lakini kiuhalisia bado alikuwa ni mdogo pia sana.
Ni kadogo. Baadaye ndipo nikamrudi kwa huyu mwenye vyote. Akasema vyote vijazavyo mali yake. Siku sita kumuuliza. Nikamwambia tu Mungu, maneno wala sio mengi. Baba, mtoto umenipa mwenyewe, elimu ni yako na walimu ni wako. Fanya jambo. Nikajisaulisha katika mambo mengine. Siku zinasogea. Mtoto anazidi kuangalia majibu. Anazidi kuleta, mama nitakuweje? Baadaye Mungu ndipo akajidhihirisha. Kwa mara ya kwanza muona mkono wa Bwana.
Ilikuwaje?
Ilikuwa tu tumekaa ndani hivi, simu hizi zinaanza kuita, mtu ambaye hana, sio baba wala sio mama wala sio shangazi, anakuambia, je, mtoto amefaulu? Na kama amefaulu una mpango gani? Si jambo la kushangaa Mungu jamani.
Na ni ndugu yako tu wa mbali.
Wala sio ndugu, kufahamiana tu.
Ni mtu tu ambaye mnafahamiana.
Kwamba anajua mtoto anasoma, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nikamwambia kweli nashukuru Mungu amefanya nini?
Ametenda.
Amefaulu. Akasema mimi ngaji sasa hivi sina kitu. Habari ya madaftari niachie mimi. Nikamwambia Mungu asante. Siku baada ya siku mbili kapiga tena mwingine simu. Je, mtoto wako amefaulu? Kaambia kweli nashukuru Mungu amefanya nini?
Amefaulu.
Amefaulu. Akasema ngaji sina kitu, aje anione. Basi mtu wa Mungu pale gharama zikalipwa, akawa mtoto wa mfalme kama watoto wengine. Mpaka daktari mmoja akajitokeza, mimi nitampima bure. Nitampa hiyo cheti cha kusema kwamba magonjwa gani, aje tu hospitali, mimi nitasimama kama mama.
Maana kwamba anakuwa anatakiwa kupeleka ile fomu ya afya ya vipimo.
Ndio bismillah ya kwanza kama unaanza form 1. Kwa hiyo watu wakalipa gharama, na sisemi ni watu, Mungu akalipa.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo safari yake ya kwenda shule ikafanikiwa.
Ikafanikiwa kwa kishindo. Baba akaangalia tu kama baba
Maana yeye ameshasema hawezi.
ameshasema kabisa, kumbe alikuwa anamaanisha. Unajua mtu anaweza kaongea kitu mko ndani, ukaona kama ni utani na ukacheka.
Lakini alikuwa anamaanisha.
Anamaanisha kabisa kabisa. Lakini kumbe Mungu anaweza kafanya hivi upande mwingine ili naye ajionyeshe upande wa pili.
Mwingine.
Ndipo nikamuona mkono wa Bwana.
Amina.
Na mimi pia nilikuwa sijamjua Mungu.
Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine Mungu anatuletea changamoto fulani kutusogeza karibu na yeye.
Changamoto. Mimi na kila sababu ya kusema mtoto wangu kufaulu kuanzia sehemu ndogo ndogo na kubwa kubwa. Sio kwamba ili mtoto ule asome, ili mimi nimuone Mungu. Mungu ananitafuta mimi, sio kwamba anatafuta ule mtoto.
Amina. Kupitia kijana wako. Na pengine sasa safari ya mtoto ya elimu katika miaka hiyo minne sasa ya kwa form 1 hadi form 4 ilifanikiwa kukamilika?
Ilikamilika, maanake kila wakati ndipo nilipojua kwamba kila pumzi yote ni maombi. Nikamwambia sasa Mungu, umeanza safari hii, unajua kwamba utaifikisha salama. Kila likitakiwa tatizo shuleni, mimi hata sihangaiki na binadamu. Nahangaika na Mungu peke yake. Mungu anamtumia mtu yoyote, analisogeza na maisha yanaendelea.
Mambo yako wewe sasa ya kiuchumi yalienda yakatengemaa au bado ilikuwa ni changamoto?
Ni changamoto ilizidi kuwa kubwa, kuweza kubadilisha mwelekeo, kuweza kununua vitu vidogo vidogo na kuanza kutembeza ili pia maisha pia ingine pia endelee na nauli na vitu vingine.
Haya, mtoto anamaliza form 4.
Ndio.
Alifanikiwa kumaliza salama na matokeo yake yalikuwaje?
Tukiwa ndio haya Mungu
Amepata, ukaniambia amepata D7.
D7. Baada ya ile likizo yake, kama ilivyo kawaida watoto wanakaaga barabarani, mtoto ni wa kiume, makundi hayakosekani, wewe pia unajua mji una makundi.
Wakati wa likizo ile ya kusubiri shamaliza
Ameshamaliza sasa hapo. Na sasa akawa na magenge yake mbalimbali, anaenda anashinda na wanaume wengine, anarudi, anaenda anarudi. Kana muuliza Mungu, hatimaki mtoto ataleta nini? Shida. Maki mtoto kutoka kuanzia asubuhi, unajua anajibu nini wala anasema nini. Nikamtafutia makenika, mahali pa kujishikiza.
Pa kujishikiza.
Lakini bado akili yake haitaki makenika. Kwa kuwa mama amesema, anaenda. Kwa sababu mama akisema kitu ni kama mama.
Lakini ukawa unaona haonyeshi ile juhudi kabisa.
Yaani ile hata ile kupokea jibu kwamba naenda kujifunza magari kwake, anasema bado wakati wa kushika spana. Akalia kitu anasema bwana shika spana nitashika, lakini sio kwa sasa. Basi nikamwachia pia nafasi.
Akawa anaenda barabarani hapo na akapata marafiki. Katika wale marafiki wale ndipo Mungu amtuma mtu mwingine kuja kutafuta kijana wa kufanyia shughuli ndogo ndogo, amchotee maji, maana yake yeye ana mzazi, kaka watu wanafanya kazi, kijana wa kuchota maji hamna. Ilikuwa majira saa 12:30 giza zinaingia. Ndipo anapata habari kwamba kuna mtu anahitaji maji, hana maji nyumbani kwake.
Na ukizingatia yeye wakati huo yupo yupo.
Yupo tu anaingia na kutoka. Lakini kwa sababu ameambiwa, akalipokea na akaenda kuchota maji. Kwa mara ya kwanza kijana yule amechota maji ndoo 24 na tochi ya simu. Akijua kwamba nikichota ya maji, lengo lake hasa nipate hela niweke vocha nianze kupigia ndugu rafiki na majamaa zangu wa shule. Kumbe alichokuwa anawaza sivyo kilivyofanikiwa.
Tokea.
Baadaye kaka yake wa hiari akamwambia kwa sasa sina chochote.
Huyu aliyekuwa anamchotea sasa hayo maji.
Huyu alikuwa anamchotea maji. Kwa sababu yeye mtoto akalipokea akamwambia tu sawa brother. Hataki maneno mengi. Baada mlalamikie yule, analeta mrejesho kwa mama. Mama, mimi nimefanya kazi, sijalipwa hela, sitakuelewa. Lakini sio mimi nilimuunganisha, ni marafiki. Sasa nikawa namwambia Mungu, sasa hapa nimjibu nini? Nikamtania nikamwambiaje? Shule ya Sabato wanasemaga waliosaidia kwa wiki wanafanya nini?
Unyoshe mkono.
Wanaosha mkono. Na pia hapo mwanaume umesaidia kwa nini? Umefanya kazi ya Mungu. Kaniambia sio mimi, sikupanga kufanya kazi za Mungu. Kazi za Mungu sio ulazimishwi. Nikaona isiwe shida. Kaambia basi ni ngapi mimi nikulipe? Akasema sitaki unilipe. Kwani ndio nimekuchotea maji? Tukamaliza hapo. Kaka baada ya siku 3 maji kule tena akaisha. Lakini ana vyoo vya ndani maji yanaenda mengi. Kaka hakusita, akamtafuta tena. Na pia kumwambia sitaki naye hayuko tayari.
Haiwezekani.
Akaenda. Kachota mingi kuliko ile ya kwanza. Kaambia sina kitu mdogo wangu. Sawa brother. Alalamiki kule, maana kama kondoo kondoo mpaka afike ndani. Mashambulizi kwa mama. Bali nikamwambia Mungu, mtoto nimfanyeje? Bali nikamwambia umekasirika sana mwanangu, akasema basi sasa nikasirika utanifanya nini? Yakaisha. Mara ya tatu kaja saa mchana kabisa, najua ninawaka. Na ndipo mara kwanza nimemwona kwa dirishani hivi kwamba kuna mtu kule amuita akachote maji. Kamkabidhi shemeji yake, akamwambia shemeji yako huyo hapo, chotenye maji, mimi natoka nikirudi tutawasiliana. Akatoka mtoto kachota maji kweli na paka kadeki. Alivyokuwa amekuja omba, sababu kaka mchana hivi atanipa nini?
Atapata chochote.
Nitapata hela. Matokeo yake alipewa chai. Akarudi nyumbani. Hapo siku alipishia bila raha kabisa. Hata pia mimi nikaumia pia. Lakini kumfuata mtu kumwambia kwa nini umemfanya mwanangu, na roho naye kaniambia hamna haja. Nikaendelea kumshukuru Mungu, maisha yakaendelea. Na tukasahau. Kumbe kaka bado kitu bado kinamuumia.
Kinamuumiza. Twende kwa mapumziko. Tukirejea tutaendelea na sehemu hiyo ya pili. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo tunaendelea na kisa ambacho mama hapa amekuwa akituelezea kuanzia tulipoanza, na hivyo basi nikualike tuendelee kumsikiliza. Na tulipokuwa tunaenda kwa mapumziko, Mama Fides, ulikuwa umesema kwamba sasa yule mtoto amekuwa akichota, akifanya huduma kuchota maji kwa zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Hamkuwaza kwamba yule kijana aliyekuwa anamsaidia kufanya huduma hiyo alikuwa anawaza nini?
Wala hata kitu.
Ni nini kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo ndipo nikaona mkono wa Bwana. Kwa kweli nimemuona Mungu. Siku moja sitaisahau katika maisha nitakayoishi hapa duniani, majira ya saa 4 asubuhi, mimi pia nachota maji nyumbani kwangu. Ndipo nikamwona kijana ametangulia mbele, kaka nisiyemjua yuko nyuma yake. Kwa akili haraka haraka kama mama, nikajua tayari huyu ni kijana, kishafanya akufanya huko mtaani, sasa naletewa kesi.
Ameshaharibu.
Nikamwambia Mungu, simama mwenyewe baba. Kaka baada ya kunikuta kama hatua moja hivi, kasema huyu ndiye mama yangu. Kasema oho.
Yaani anamtambulisha yule kijana aliyekuwa naye.
Yule kaka, kwa sababu kaka mwenyewe hajawahi kuniona sura.
Mhm.
Akamwambia huyu ndiye mama yangu kaka.
Mm.
Akamwambia nashukuru. Kanisalimia kwa uchangamfu na mimi pia nikamjibu kwa tabasamu la Kristo. Akamwambia kaka tuongelee hapa bombani. Akamwambia mama twende nyumbani.
Mm. Mm.
Tukaenda paka mlangoni. Kaka tuingie ndani tuongelee nje. Tuingie ndani.
Mhm.
Maisha kabisa nipokee muda maana sijui huyu ni polisi au ni nani.
Au ni nani? Mhm.
Na mtoto naye yuko tu haongei chochote.
Na kumbe katika kipindi chote hicho ambacho kijana wako alikuwa anafanya ile huduma, ulikuwa hujawahi kukutana na huyo mtu ambaye anaenda kufanya kazi kwake.
Hapana. Wala sitaki hata kukutana naye. Hata ile kwamba siku moja hata niende nikasalimie nyumba anayechotea maji.
Mm.
Ilikuwa hata initumi hivyo.
Mhm.
Basi alipoingia ndani kamwambia karibu kama desturi yetu si Afrika.
Mhm.
Akanyanyuka akanishika mkono, mama shikamoo. Ya pili nikasema oho, hii ndio kifungo kabisa.
Mbona salamu zimekuwa nyingi?
Mbona salamu nyingi hivyo, kuna nini?
Eh.
Na mtoto amekaa tu pembeni tu anaangalia kama mchezo wa kuigiza.
Eh. Eh.
Kaambia mama, huyu mtoto wako. Nikamwambia kweli ni wa kwangu.
Mhm.
Hata nikikataa, kishafika mpaka ndani, kuna nini kitafanyaje?
Nafanyaje? Mm.
Kasema kweli mama mtoto. Karudia mara ya pili. Nikamwambia kweli mwanangu ni mtoto wangu, na jina lake nikamtaja.
Mm.
Akafurahi. Kaambia mama nimefurahi kukuona wewe kama mama uliyemzaa huyu mtoto.
Mhm.
Kasema pia nafurahi na pia kukuona kama uliyemleta mtoto. Kaka masa tunataniana.
Mhm. Mhm.
Basi akaniambia mama, una mpango gani na mtoto wako kusoma? Kaambia mbona kamaliza? Kasema hapo bado ndio mwanzo wa kufanya nini? Wa kusoma.
Mm.
Kaambia kwani unataka afanye nini tena ndugu yangu? Mbona kamaliza form 4 yake inatosha tu.
Mm.
Kasema atakiwa aingie chuo.
Mhm.
Nikacheka. Bwana sijui Sara alicheka kipindi analetewa habari. Naweza kukuta kwa kila mtu kwa wakati wake.
Na wewe ukacheka. Ehe.
Kweli nilicheka.
Mm.
Naye pia akacheka. Kaambia kuna vyuo vya form 4 kaka. Tena chuo kikuu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vyuo vidogo vidogo hivi. Lakini chuo kikuu nachotamka kwa kama anaenda chuo kikuu sikusikia na wala sijawahi kuona.
Mm. Mhm.
Kaambia basi kwa huyu mama atasoma.
Mhm.
Kaambia nasomaje? Mimi mpaka hapa nilipofika, mbele bahari, nyuma shimo. Na sitaki kuumiza kichwa changu kwa sasa kakaangu.
Mm. Mhm.
Sije kitu kwa lingine. Akasema hapana. Niache huyu mtoto mama. Mimi ngaji mimi hapa nasoma, mke wangu anasoma, katoto anasoma. Lakini nitatafuta mtu tusaidiane na hii asome ngazi ya nini? Ya cheti.
Nyacheti.
Apate pa kusimamia.
Mhm.
Nikamshukuru Mungu kimoyo moyo. Lakini namwangalia yule kaka. Sio msabato.
Mhm.
Simjui. Lakini kuona ameguswa huko alikotoka, nataka mimi au mtoto au mdogo wake.
Mhm.
Nikamwambia tu Mungu, ni wewe baba, wala sio huyu, sio yeye.
Mm.
Ni wewe umepitia kwa huyu haji hii ndani ya nyumba hii.
Mm.
Nilichomwambia nikamwambia basi labda uniombee.
Mm.
Kasema sio labda mama, nitaomba na mtoto wako atafanya nini?
Ataenda chuo.
Atasoma.
Mm.
Na mimi kuanzia leo mimi ndiye kaka yake.
Amina.
Basi tukaachana, akaenda nyumbani na mimi nikabaki na yule mtoto ambaye alimsindikiza.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, kweli uko tayari kwenda chuo?
Mhm.
Akasema mama, hapo ndio Mungu amefanya nini? Amejibu. Mtoto alichotamka.
Mm.
Twende kwa bibi mmoja maombi. Kuna bibi mmoja anamuita bibi maombi.
Mhm.
Tukamuulizia habari. Akimwomba Mungu, mama, mimi nitasoma chuo.
Chuo. Mm.
Kweli akaenda kwa bibi yake, sio mbali sana.
Mhm.
Akaenda akaongea na bibi yake, maana anampenda kupita maelezo.
Mm.
Wakaomba kilugha chao walichoomba, akarudi nyumbani.
Mhm. Mm.
Kaka kaenda kuchukua hela yake mwenyewe kwenda kuchukua fomu sasa kufanya nini?
Kumlipia. Mm.
Kumlipia na kuanza kazi ya cheti.
Mm. Mm. Kwa hiyo akasoma, akafanikiwa kuanza hatimaye.
Akasoma. Hatimaye tena akafaulu vizuri na akachukua somo la sheria.
Mhm. Amina. Baada ya kumaliza hapo ilikuwaje?
Baada kumaliza hapo sasa,
Alifanikiwa sasa kurudi mtaani kuendelea na kazi kama ambavyo alikuwa ametamani?
baada kufanikiwa hapo sasa, ndipo sana akapata ile moyo sasa wa kusoma.
Mhm.
Kwa sababu alikuwa hajajua utamu wa chuo. Ndio bana akaweza kuona tena watu wanakaaje, wanaongeaje.
Eh. Na wakati huo mama yake ambaye ndio sasa inabidi aendelee kumsomesha, maana yule si alijitolea kumsomesha katika mwaka mmoja. Mhm.
Hatimaye sasa mwaka ule ulivyoisha, nikarudi tena kwa huyu mwenye vyote.
Mhm.
Nikamwambia huyu ulimleta wewe,
Mwenye vyote ambaye ni nani?
ni Mungu peke yake.
Mhm.
Nikashtaki kwake.
Mhm.
Nikamwambia huyu ulimleta wewe, sasa fanya jambo.
Mhm.
Kama umeamua aendelee, utafanya. Kama umeamua sasa hivi aishie hapa, afanye chochote cha kufanya na kutegemea wewe. Nikajisaulisha, nikaendelea na mambo yangu mengine.
Mhm.
Kumbe mtoto bado yeye bado anapambana.
Basi tuko tena hivi kama kawaida, Mungu huyu asiye kunywa chai kama binadamu, akamtumia tena mtu. Watu wakishatuma mtu yeye anapiga tu simu, mtoto anafanyaje na una mpango gani? Ndio swali la kwanza kabisa mimi nasikia kwa huyu mtoto.
Mtu mwingine tena
Mtu mwingine tena tofauti sasa ya Mungu tena amemuinua kwa wakati wake. Nikamwambia bwana, sasa hivi hapa ameshaenda kuchukua fomu, anataka aendelee na sheria yake, lakini hakuna nini ada kwenye fomu kumeandikwa nini 2,000,000 kwa mwaka, kwa hiyo nalipa kwa awamu 3. Pale akasema usiogope. Nisiogope. Kibinadamu unaweza kalipokea, lakini sivyo kama alivyolitoa. Lakini Mungu pia mkono wake pia ukaonekana.
Amen.
Labda kufupisha tu kisa. Ndipo yule mtu naye alikuwa na safari za kwenda mkoani. Akaenda mkoani na hela, kwa sababu hela hutaki kushika, unaenda kwa mkono, akaweka kwenye simu kwa usalama wake alivyofikiria.
Ambayo ndio alikuwa amesema kwamba itakuwa ni sehemu sasa ya kumsaidia kijana kama ada.
Kipande kimoja nitalipa mimi ili aingie kule Mungu atafanya. Kaniambia dada, ukitaka mafanikio kanyaga maji. Ukishakanyaga maji ndipo utatembea juu ya maji kama nani? Kama Petro. Mimi nikalipokea kwa imani kubwa kwa sababu nikawa nashangilia.
Kwa hiyo mtoto anasubiria kwenda chuo na mtu wa kutoa huo msaada amepatikana.
Amepatikana. Lakini hela iko wapi?
Kwenye simu.
Kwenye simu. Ndipo sasa akasafiri, alikuwa na mambo yake mkoani. Kufika Imo, kama mnajua Imo, kabla hujafika Moshi mjini. Hiyo amepanda Noah, simu ikadondoka. Yeye hajui kilichoendelea. Kufika nyumbani anafanya hivi simu Hana simu.
hana simu. Na huku mtoto anakaribia kwenda shule, hela iko Anatakiwa aende kesho yake.
Ameacha wapi? Anataka aende kesho. Kesho yake. Kule kule kwa haraka tu akatafuta namba nyingine, kaniambia bwana, kweli nilikuwa na nia njema, kwa sasa namshukuru Mungu. Simu imedondoka. Alivyosema imedondoka kwenye Noah, nikajua imedondoka kwenye shimo la choo. Mimi kwa haraka haraka nikajua shimo la choo. Mimi kwa haraka haraka nilipata majibu ya kuhusu mtoto, nakimbia tu kwenye magoti. Nikamwambia Mungu, kwani umeruhusu tena hii simu tena ikadondoka na ndio yenye hela? Mtoto pole anajiandaa hivyo. Sikumwambia mtoto, nimwambia tu Mungu peke yake. Mtoto kweli akajiandaa, kesho yake akapanda gari, lakini kwa sasa hivi simu imeshadondoka.
Akajiandaa kuelekea huko shule. Na wakati huo alikuwa amepata Mbeya.
Kwenda Mbeya. Amepata Mbeya, kampasi ya Morogoro.
Kwa hiyo anaondoka kwa imani.
Kwa imani. Nauli ninayo. Au sikunyambia tena kwamba ada imeshadondoka, hapo angepanga angechanganikiwa. Na usaili ndio unakamilika.
Kwa hiyo hukumwambia chochote.
Sikwambia chochote. Na mwanganga tu na Mungu. Baadaye mtoto ameshaondoka, ameshaingia kwenye gari, nikaenda kwa yule bibi anaye aliyesema kwamba nitamwombea mpaka nitakuwa na mwisho wa huyu mtoto. Kamuuliza bibi, kasema basi tumwambie Mungu. Bibi ameshaanza kuomba, nikaenda nikalala. Asubuhi nikawaza, kwani mimi siende kwenye maombi ya asubuhi ya siku ya Jumatano? Nikaenda kwenye maombi mapema tu. Nikaa pale nje, nikasema kabla sijaingia huko ndani, hebu nipige hii simu. Mara ikaita. Nikamwambia tu Mungu asante. Simu imeita.
Namba ya yule ambayo ilikuwa imepotea sasa.
Ilivyoita akapokea kaka mmoja. Nikajua sauti ni ya mwanamume. Kaambia kaka uko wapi? Niko Imo. Uko Moshi. Hiyo simu umepata wapi? Kaniambia dada, kama unaweza kujua mwenye hii simu au kama ni ya kwako, nikuoneje nikurudishie, maana usiku mzima sijafanya nini? Sijalala.
Sijalala.
Kabuka maombi ya bibi yamemfurukuta furukuta huko. Kaambia basi uje kutafute mwenye namba hii atakupigia yeye kama ye. Nikampigia tena yule mwingine upande wa pili. Kaambia simu yako inaita, hebu naipige. Akapiga. Na kweli kaita, wakaelewana kwamba jamani, na kuomba kama inawezekana simu inikute sasa nishafika Morogoro, nenda njia ya panda, kuna BM hii ya mapema. Umpe hata dereva moja anaitwa Ima ataniletea hapa stendi ya Kisamvu huko Morogoro. Kaka kweli naye kwa neema yake akakimbia njia ya panda. Mungu anamshamwandaa tena mtu mwingine. Kumbe mke wake naye alikuwa huko Arusha, amepata BM na anawai wapi?
Morogoro.
Morogoro. Alipofika pale, jamani kuna hii simu kuna mtu anaitaka, nikasikia mke wake yuko huko ndani. Kweli mtu wa Mungu ndio mpamo wa pale, simu ikapatikana. Mtoto kule tena ameshaingia kwenye foleni ya kwenda kufanya usaili Kule Mbeya.
Huko shuleni.
Na hana hela. Lakini nimemwambia tujipange mstari, hela inakuja muda sio mrefu.
Ila amesimama tu kwenye foleni kwa
Kwa imani tu. Akawa anasogea, anasogea, bado watu watatu mbele, hela nayo ikaingia kwenye simu. Sio mkono wa Bwana, mtu wa Mungu.
Mungu ni mwema. Ni mkono wa Bwana.
Ni mkono wa Bwana kwa kweli.
Ni mkono wa Bwana. Kwa hiyo baada ya hapo mtoto akafanikiwa kulipa ada.
Kwa hiyo kulipa ada, mchakato kaendelea.
Lakini maombi ni mengi, ndipo nikajua maombi mengi, nguvu nyingi.
Nguvu nyingi.
Kwa hiyo nilikuwa sijajua hilo fungu.
Amina.
Nimejua kwa sababu ya mtoto anasoma.
Amina. Tunapozungumza hapa leo, kijana alifanikiwa kumaliza.
Kwa neema amemaliza.
Amina.
Jambo hili na hata kwa mwingine anayesikiliza, Mungu kwanza, mengine yote yanawezekana. Imenifanya pia nimeambiwa nikamjua Mungu kuliko nilivyokuwa namjua hapo mwanzo.
Mimi nikushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi kipindi hiki. Kiukweli tunamtukuza Mungu kwa sababu tumeona mkono wa Bwana ambavyo umekuwa na kijana wako.
Ni kweli.
Kwenye maisha tunapitia changamoto mbalimbali na changamoto zetu zinatofautiana. Hivi sasa yuko mtazamaji anakutazama hivi sasa, naye anapitia gumu lake fulani kwa namna yake.
Ndiyo.
Una nini cha kumwambia wakati huu, hasa kuhusu mkono wa Bwana?
Cha kumwambia hasa kuhusu mkono wa Bwana kwa mtu yote atakayesikia, hata anayeniangalia kwa sasa, hakika Mungu amwachi mtu wake. Tusiogope, usijali kwamba sijui mimi sijui kuomba. Utakachotamka lolote hata kama ni dogo kiasi gani, kwa imani kutoka moyoni, Mungu anajidhihirisha.
Amen.
Na Mungu anakuja kwa njia mbalimbali. Alafu tusiombe kwa kumwangalia labda spora itakayotusaidia. Omba pasipo muona spora kabisa, muone Mungu peke yake.
Yake.
Mungu ana spora wengi.
Amina.
Na anakuja kwa njia mbalimbali.
Amina. Asante sana na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika mfululizo wa kipindi hiki. Tumeona ambavyo Mungu anajibu maombi na anafanya mambo kwa namna ambayo sisi hatuielewi. Sisi hatuna la ziada kwa juma hili, tunaishia hapa, na hivyo tunapomaliza ni kualike ujumuike nasi katika ombi la kufunga. Na dada, karibu tuletee ombi.
Amina. Haleluya. Mungu wa mbinguni, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa rehema zako. Asante Mungu wa mbinguni rehema kwa Baba umefanya leo tuweze kukutana hapa na mpendwa wetu huyu na hata watazamaji. Mungu wa mbinguni rehema, na kuomba chochote ambacho tunaweza kutusogeza karibu na Mwokozi. Mungu wa mbinguni rehema, na wakichukue hicho sasa. Tuliomba Yesu wangu, wewe ndio namba moja katika maisha yetu haya. Tunakuomba Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen, amen. Naam, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa namna ambavyo umesafiri pamoja nasi katika juma hili, na hivyo basi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na shukrani za pekee ziendelee kwenda kwake Benedicto Ntinda pamoja na Bernard Chikowola pamoja na timu nzima ya Hope Media STU waliohakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri kabisa. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.